Afisa wa Hamas ameliambia shirika la habari la BBC kuwa huenda kundi hilo likaficha utambulisho wa kiongozi wake mpya kwa sababu za kiusalama. Hatua hiyo ni sawa na ilivyofanyika mwaka 2003 baada ya Israel kumuua kiongozi wa zamani Sheikh Ahmed Yassin na mrithi wake Dr. Abdel Aziz Al-Rantis. Hamas inapanga kumchagua kiongozi mpya Machi mwakani. Hadi wakati huo uongozi wake utashikiliwa na kamati ya wanachama watano ambao ni Khalil Al-Hayya, Khalid Meshal, Zahiri Jabarin, Muhammad Darwish ambaye ni mkuu wa baraza la Shura na mwanachama wa tano ambaye hajatajwa hadharani. Afisa huyo alieleza kuwa Khalil Al-Hayya amechukua jukumu kubwa la kushughulikia masuala ya kisiasa na ya kigeni pamoja na usimamizi wa masuala yanayohusiana na Gaza, akifanya kazi kama kiongozi wa muda wa Hamas. Afisa huyo alisema Hamas ilishangazwa na jinsi Yahya Sinwar alivyouawa mnamo Oktoba 16, ikiamini kuwa alikuwa katika eneo salama zaidi wakati wa shambulio hilo. Akizungumzia swala la mateka, alibainisha kuwa kundi hilo lina uwezo na rasilimali za kuhakikisha usalama wao, ingawa hakutoa maelezo zaidi. Aliongeza kuwa kumekuwa na mazungumzo machache tangu Juni mwaka huu. Aidha, alieleza kuwa waziri wa mambo ya nje wa Iran alikutana na Khalil Al-Hayya siku ya Ijumaa mjini Ankara, Uturuki, na kumpa pole kufuatia kifo cha Sinwar. Pia alieleza kuwa Iran inatarajia shambulio la Israel dhidi ya taifa lake linaweza kufanyika ndani ya wiki moja au chini ya hapo kabla ya uchaguzi wa Marekani.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.